Maandamano ambayo ni ya kidemokrasia. Tuelekee kwa Ali Manzu ambaye yuko katika maeneo ya bunge. Manzu, hali ikoje? Nasikia pia hali ya vijana sasa hivi imeanza kuonekana katika jiji la Nairobi.
Asante sana Suleiman Yeri, kama nilivyokuelezea hapo awali, upande wa kuingia katika majengo ya bunge ambako waandamanaji wanajaribu kuingia imekuwa vigumu, manake hali ya usalama imeimarishwa. Tuko sehemu hapa katikati ya jiji la Nairobi, katika barabara kuu ya Kenyatta, ambapo vijana wanatoka sehemu ya Jeevanjee. Hii ndiyo Muindi Mbingu, barabara ya Muindi Mbingu inakupeleka katika eneo la Jeevanjee ambako vijana wengi wako. Wameletwa hapa mpaka kwenye barabara hii, lakini wamerudishwa. Maafisa wa polisi wamewarushia vitoza machozi, wamerudi, na hata unaona maafisa wengine wa polisi wanaelekea maeneo hayo ili kuweza kupambana nao na kuhakikisha kwamba wanarudisha hali inakuwa shwari kabisa. Niko na Nebat hapa, tunajaribu kupelekana polepole, manake pia upande ule naona ni kana kwamba wanarudishwa tena, manake polisi wanakuja kwa kasi, gari ndio hiyo inakuja kuwatawanya vijana hawa, na wengine hata wamerushiwa vitoza machozi. Kama unavyotupata hivi sasa tukiwa hapa katika barabara ya Muindi Mbingu, hali si hali, maanake vijana wanajaribu kutawanywa kwa njia zote, na nadhani pia upande mwingine wa jiji la Nairobi hali ni kama hivi unavyoiona. Gari hili la polisi linakuja na linarushia tear gas upande ule mwingine kama unavyoona, ili kuwatawanya vijana hawa ambao wanapenyeza kwenye barabara na vichochoro mbalimbali kuhakikisha kwamba wanajaribu kuingia katikati mwa jiji la Nairobi. Toa machozi hicho kimerushwa kimeanguka katika jumba la I&M, sehemu ambayo hapo awali ilikuwa ni ofisi zetu. Kwa bahati mbaya sasa inaweza kuathiri baadhi ya wafanyikazi pale juu kama unavyowaona, lakini kinasongezwa na upepo ambao unakwenda upande mwingine. Maduka yamefungwa, biashara zimesimama, lakini vijana bado wanakuja kwa kasi upande huu mwingine wa kulia kama mnavyoona, wanajaribu kuingia katikati mwa jiji la Nairobi ili wapenyeze hadi katika bunge, hali ambayo itakuwa pia na hali ya mshike mshike kwa sasa. Songe upande wa pili kule, nadhani Nebat itakuwa vizuri nikikushika kimkono, manake hapa hali si hali, lakini kama unavyoona picha hizo ni vijana ambao wanapiga makelele hivi sasa wakijaribu kuingia jijini Nairobi. Washaingia, lakini wanajaribu kupenyeza hadi kuingia katika majengo ya bunge. Nadhani itakuwa vyema tuwapeleke upande ule wapate kujionea wenyewe jinsi hali ilivyo. Na aisee, vitoa machozi hivi sasa ndiyo shida yake, lakini tuko hapa kukuletea kile ambacho kinachojiri. Naam, ndio hao vijana wenyewe wametoka katika bustani ya Jeevanjee. Hawa ni upande wa Jeevanjee, lakini tuna habari kwamba sehemu zingine za Nairobi pia wanajaribu kuingia wafike hadi katika majengo ya bunge. Na kukuelezea tu mtazamaji, hawa ni vijana sana, wale ambao wanaitwa Gen Z. Nao shuhudia hapa ni vijana Gen Z. Tujaribu kupata mmoja wawili.
Hello. My name is Ezra. I'm a youth. I'm here because of my children. I'm here because of my grandchildren. I'm here because of the next generation. You understand? Hatuko hapa kwa sababu kujibamba. We don't feel happy being in the streets. We are fighting for the generation. We're not fighting for ourselves, man. Sisi ndio wadogo. We don't have guns. We don't have anything. We're just fighting for our Kenya.
Munaelekea wapi saizi?
We're just moving the streets. Watoka hapa tunarudi kwa bunge. They have already closed the parliament. But we are just passing a message. Unanipata? This thing.
Naam, nadhani wanakuja upande wetu. Kwa usalama wetu itabidi tusongee kando. Vitoa machozi ndio hivyo vinaendelea kurushwa navyo. Naam, na kitoa machozi kimerushwa upande huu, itabidi tutoke ili tusipatikane na moshi katika kuhakikisha kwamba tunafanya kazi yetu vizuri. Nadhani ndio kile pale kama unavyokiona, lakini maafisa wa polisi wako ange, wamefika hata wanaelekea upande huu mwingine sasa kupambana nao katika msikiti wa Jamia pale. Nadhani pia kuna vijana wanajaribu kufika ili kutoka kwenye barabara hii ya Webera na kuingia katika barabara hii ya Muindi na kushika hadi katika majengo ya bunge, lakini wanajaribu kuzuiliwa upande huu ili pia wasisonge.
Twende, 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 twende.
Naam, bila shaka hizo ni Ali Manzu huyo yupo pale katika barabara ya Wabera katikati pia na ambao ni muunganiko pia wa barabara ya Muindi Mbingu katikati ya jiji la Nairobi, ambapo hali si hali, vijana wameweza kutawanywa pale, vitoza machozi vimeweza kurushwa.
Yeah.
Hii ni barabara ambayo inaelekea katika msikiti wa Jamia ambapo baadhi ya vijana huwa wameandamana katika barabara hiyo. Vijana hawa wamejitawanya katika maeneo mbalimbali katika jiji hili la Nairobi. David Muthoka, yapi yanajiri? Manake wewe pia najua upo katika barabara ya katika hizo barabara ya Haile Selassie pale, huko katika barabara ya Kenyatta, katika baadhi ya zile barabara ulizopo pale, hali iko vipi sasa hivi? Manake tumeona maafisa wa polisi wengine wakiwa wamepanda farasi kuweza kuwatawanya vijana.
Naam, bila shaka leo hii Suleiman, maafisa wa polisi wamekuja wakiwa wamejihami kabisa na chochote kile kuhakikisha kwamba wamedumisha usalama katikati ya jiji la Nairobi. Hapa ndipo ni katika mojawapo ya barabara za kuelekea katika bunge. Tuko katika barabara ya Muindi Mbingu ambapo dakika chache zilizopita tumeona vijana wakitawanywa na maafisa wa polisi ambao wamejihami na vitoa machozi. Bila shaka kama ulivyosema, moja kwa moja ndio hawa bila shaka wanazitumia kuweza kuwakimbiza na kuwafurusha waandamanaji vijana Gen Z ambao wamejitokeza leo hii kuja kuandamana dhidi ya mswada wa fedha. Wakazi wa Nairobi wakipita na kufanya shughuli zao, lakini leo tunaona makabiliano makali katika barabara hii. Biashara nyingi zimefungwa kufikia sasa. Magari ya uchukuzi ni machache yanayopita. Wakazi wa Nairobi wamejitokeza kwa barabara kujionea zile mbio za paka na panya tunazozishuhudia hapa, na bila shaka tu tunasikia tu milio kutoka kwa mbali kuashiria kwamba huenda vijana wengine wanazidi kujiandaa.
Za machozi vikirushwa katika maeneo mbalimbali. Vitoza machozi vinarushwa katikati ya jiji la Nairobi sasa hivi. Hali pale moshi mtupu umejaa vitoza machozi. Wanahabari wetu pia wakipata hali ngumu, lakini wako ange kwa kuhakikisha kwamba unapata picha hizi mubashara ya hali ilivyo katikati ya jiji la Nairobi na pia katika majiji mengineo. Hali katika kaunti ya Kisumu ni tulivu, lakini katikati ya jiji la Nairobi maafisa wa polisi kidogo wameona kwamba hawatawaruhusu vijana hawa kuandamana na kuingia katika baadhi ya maeneo, kwa sababu lengo lao kuu ni kuelekea katika makao ama katika majengo ya bunge. Manake huo ndio wito ambao umekuwa ukisukumwa na baadhi ya wale ambao wanaongoza maandamano hayo wakisema Occupy Parliament, na wapo katika maeneo mbalimbali. Wako wanaotoka katika bustani ya Jeevanjee, wapo ambao wako katika barabara pale inayofungamana na barabara ya Jamia pale ikitoka Nation Center wakitaka kuelekea katika majengo ya bunge. Manake hiyo ndio wito wao. Wao wanataka kuzungumza na viongozi wao ambao wapo katika bunge la taifa, kuwaeleza maoni yao, wanataka kuambia nini, lakini wamezuiliwa katika baadhi ya barabara kuhakikisha kwamba hawatafika katika maeneo hayo. Lakini vijana hawa ambao wengi wao ni vijana ambao wako pale wamesisitiza kwamba hawataondoka. Leo lengo lao kubwa ambalo liko pale ni kutaka kutetea vizazi vyao vijavyo, kwa sababu wanahisi baadhi ya mapendekezo ambayo yanapendekezwa katika mswada wa fedha wa mwaka 2024 hayatakuwa na manufaa kwao, ile yatakuwa kandamizi. Na vile vile tumeona kwamba wakizungumza kwamba mswada wa fedha ama sheria ya fedha ya mwaka 2023 iliyoidhinishwa haikuweza kufikia malengo yake, KRA ikishindwa kufikia ukusanyaji ule ambao ilikuwa imelengwa kufikia. Lakini pia tunaona kwamba maneno ama tukiona vile vile waandamanaji wakijitokeza wakiwa na hali ya mshike mshike, licha ya vitoza machozi kurushwa katika maeneo mbalimbali, bado wako ange, wako katikati ya barabara zile wakiweza kulalamikia mswada wa fedha wa mwaka 2024 wakitaka kwamba uweze kuondolewa, uweze kufutiliwa mbali, kwa sababu wanahisi kwamba mswada huo una mapendekezo ambayo utaenda kuumiza. Ukumbuke kwamba katika mswada ule wa fedha kuna baadhi ya yale mapendekezo ambayo yaliweza kuondolewa, ikiwemo ile ushuru ambao ulikuwa unaenda kuwekwa kwenye mkate na ambapo ulikuwa unaenda kuongeza bei ya mkate, lakini ushuru ule umeweza kuondolewa. Na vile vile kuna ule ushuru ambao ulikuwa unaenda kuwekwa kwenye magari, hususan kama ulipokuwa wakati ulipokuwa unaenda kukata bima yako, ulikuwa utahitajika kulipia ada ambayo utakuwa unalipa kila mwaka kwa kuwa wewe ni mmiliki wa gari. Ni moja ya yale ambayo Ondolewa, lakini bado wanahisi kwamba kuondolewa kule, ile pendekezo la kwamba kuweze kuongezwa ushuru katika bidhaa za mafuta na kuongeza bei kwa takriban shilingi 9 kwa lita, wanahisi kwamba hilo litakuwa linaenda kuwaumiza zaidi, kwa sababu kama wanavyofahamu taifa hili ni taifa ambalo linategemea kilimo na kilimo kinaendeshwa na mafuta, vile vile uzalishaji unaendeshwa na mafuta. Kwa hivyo wanahisi iwapo itaruhusiwa kuweza kutekelezwa, basi itakuwa na athari kubwa kwao. Kwa hivyo wanahisi kwamba hayo yanafaa kusitishwa kwa sasa hivi, manake hilo ni moja ya jambo ambalo limekuwa wakilalamikia pakubwa. Nao katika ule upande mwingine wa jinsia wakihisi kwamba kuongezwa kwa bei za sodo itakuwa na athari kubwa kwao, kwa sababu taifa hili tayari kuna wale ambao hawajaweza kuwafikia lengo hilo la kuweza kupata zile sodo kwa kila mwezi ambapo wanazihitaji katika wanafunzi wanaoenda shuleni. Na sasa watakapokuwa wameziongeza bei, basi inamaanisha kwamba kuna baadhi ambayo watalazimika kutumia mbinu ambazo usafi wa hedhi ambalo taifa hili linataka kufikia halitaweza kufikia. Hayo ni baadhi ya malalamishi, lakini hali unavyoiona jijini Nairobi sasa hivi ni mshike mshike, hali ilivyo, polisi na vijana hao ama na waandamanaji hao ambao wengi wao ni katika ile wapo katika ile kategoria ya Gen Z ambao wanahakikisha kwamba malalamishi yao yanaweza kusikizwa. Tuliwasikia juzi wakisema kwamba nyinyi kaeni nyumbani, hii ni wakati wetu wa kujitetea, kwa sababu wanahisi baadhi ya yale mambo yamewekwa pale yanaenda kuwakandamiza wao vijana zaidi ambao ni hao Gen Z kama ulivyowaona wanahabari wetu wako pale. Ali Manzu, Ken Muthoka, David Muthoka yuko pale ambaye wanafuatilia taarifa hizi kwa kina. Usisahau kwamba bunge la kitaifa liko katika vikao vyake, linaendelea na vikao vyake, linaendelea kuzungumzia masuala hayo ambayo ni kuhakikisha kwamba yanazungumzwa. Lakini chama cha KANU kinaunga mkono maandamano yanayopinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Katibu Mkuu George Wainaina amepinga vikali mswada huo akisema kuwa unawakandamiza Wakenya. Wainaina alikuwa ameandamana na mbunge wa zamani wa Mount Elgon Joe Kikim aliyepongeza vijana kwa kujitokeza kwa wingi kushiriki maandamano hayo. Hebu tuwasikilize.